Kwanza ilo shape uko nyuma. Hey, anasema kuna boy kama mimi namkuna. Kama ganzi na moka, baby, kichwani zimejaa steam dim tam tam sitochoka.
Kwanza tuna focus sana kufanya kazi kubwa ambazo zitatuvusha. Sisemi tumefanya kazi na nani na nani, lakini tuna kazi ambazo za international ambazo hata na imani wa Tanzania wakisikia lazima kwanza tutaumiza kichwa watu wengi sana.
Cha kwanza, aina ya music tunaofanya ni aina ya music ambayo inaweza ikasikilizwa sehemu yoyote. Muziki wetu au mwambii tu Mtanzania aliyekuwepo ndani ya nchi ausikilize. Muziki wetu unasikilizwa sehemu tofauti tofauti. Mtu aina ya music ambayo tunafanya, huenda usielewe kitu gani ambacho tunaimba. Yaani maneno, yaani aina ya maneno ambayo tunatamka. Ila unapenda tu like boda boda, ai yetu boda boda, yaani aina fulani ya music ambayo kama utasikiliza utacheza. Hata tukizungumzia kitu basi ni kitu ambacho lazima kitakufanya utikise kichwa. Yaani ni aina ya music ambayo inaweza ikachezwa na ikasikilizwa sehemu yote.
Tuna collab ndani kama takriban 3-4 hivi ambazo tumefanya international, wasanii wa nje tofauti. So naweza kusema ni kitu ambacho kwa mwanzo mwanzo ni kitu ambacho kikubwa sana. Kwa mpaka sisi kukamilisha hivyo vitu hatujaamini kwa sababu ni vitu vikubwa. So kwa mwanzo mwanzo na kwa level ambayo tulikopo nayo na watu ambao tuliofanya nao tunajipongeza. Tumefanya vitu vikubwa na tutafanya na tutaishangaza pia hata Tanzania kwa kitu tulichokifanya.
I love you Sundi. Baby, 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 baby Sundi. Oh baby Sundi. I love you Sundi. You know unanichoma we. Oh baby Sundi.
Pia kuna utengenezaji wetu wa music upo tofauti pia. Tunakufanya mtu unasikiliza na unacheza na unaelewa.
Ukizungumzia nyimbo kama boda boda ni aina nyimbo ambayo tumezungumzia, yani ni historia ya kitu. Tunamzungumzia mtoto wa kike ambaye unampeleka nyumbani kumtambulisha. Ila ni aina nyimbo ambayo inachezwa maklabu, nyimbo ambayo inafanya vizuri na tunapata comment ya nyimbo nzuri, inafanya vizuri sana Kenya, sehemu tofauti tofauti Uganda. So ni aina music ambayo naifikiri tukiikazia na Mwenyezi Mungu akileta baraka zake inaweza kafanya vizuri sana, sio Tanzania tu na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu muziki wetu haumfanyi Mtanzania tu ausikilize, unamfanya mtu wote ausikilize. Yeah.
Ex wangu alikuwa na aliniba baby nipe zigizi, maana moyo wangu kwako utaniacha hoi, ruti boda boda kijiji boda boda yetu boda boda, sina felali mama, tutapanda boda boda, yeah boda boda.
Na pia kuna upande wa show tunajitahidi sana kuumiza kichwa, kufanya kitu kizuri. Unajua unapo sawa unatuona mtu unasikiliza nyimbo, unamsikia mtu. Unaangalia video unamuona mtu. So pale kwenye show waga tunaumiza kichwa sana kuja na kitu gani tofauti. Kufanya kitu gani tofauti. Hatunaga show ndogo sisi katika maisha yetu. Hata iwe wapi, lakini hatunaga show ndogo. Lazima tuumize kichwa, tujue tunafanya kitu gani tofauti ambacho kitaacha gumzo au kitakuwa na gumzo. Hatujakubaliki kuondoka sehemu kuacha kitu cha kawaida. So hicho ni, yani hiyo ni kitu ambacho na imani Mabantu tunacho ambacho tupo tofauti na wenzetu. Hatuchukuliagi kitu kawaida hata siku moja.
Usinitende kama ng'ang'a, unifanye Messi soka ndandana, vibibi na vikaranga, usiputa kikinga mchanga uwe mwendo mwendo mwendo, umenikamata
Mara nyingi tukiwa tunaandika nyimbo tunaangalia sana katika, yani idea nyingi zinatoka katika maisha yetu. Mfano ukiangalia kama bodaboda, kuna kipindi sisi tulikuwa tunacharaza sana bodaboda. Yaani bodaboda ndio ilikuwa maisha yetu, sababu nakumbuka tulipokuwa tunakaa mwaka huu miezi ya kwanza tulipo nyumba ambayo tulikuwa tumepanga mimi na mwenzangu, kuna dereva wa bodaboda alikuwa anakaa mule. Kwa hiyo yule alikuwa safari zetu zote ambazo tunaenda kule. Kwa kuna misukosuko ambayo tulikuwa tunakutana nao tukiwa na bodaboda ile, zilikuwa zinatupa idea nyingi sana. So maisha yetu kwa ujumla ndio huaga yanatupa idea ya kufanya. Na mara nyingi sana mimi naweza nikatoa idea, mwenzangu akasimama upande wa kuandika tu, au mwenzangu anaweza akatoa idea, mimi nikasimama labda tukiwa studio. Mimi mara nyingi sana mimi huaga nasimama upande wa sauti, sauti zile zikamilike, najua sauti inahitajika ngapi, verse iwe hivi, sauti inabidi zitoshe ngapi, kuna harmony. Lakini mara nyingi sana katika uandishi, mara nyingi sana anakava sana tu.
Umenikamata
Mimi nili udogo udogo ni kipindi kile wakati na nipo madrasa nilikuwa pia najifunza kucheza cheza. Na nilikuwa tuna baadhi ya vikundi vya kucheza cheza pia tulikuwa tunajifunza. Na jamani nisingeanzia kule mpaka leo mimi ningekuwa mzito, kwa sababu kuna ambao hata mimi nimekuwa nao pia wazito katika kucheza. So kile ni kitu ambacho kimenifanya mpaka mimi leo kuwa mwepesi kwa kila kitu na kuangalia baadhi ya video za wasanii wenzangu. Naumizaga kichwa sana, naona natumia muda mwingi sana nikiwa nakaribia kwenda kushoot. Kwa inakuwaga silali kiukweli. Na kesha YouTube, naangalia vitu vya wenzangu, naangalia watu wanafanya nini, naangalia vitu vikubwa ili na mimi nije kufanya nini. So naumiza kichwa sana kuangalia wenzangu wanafanya nini na mimi nije kitu gani cha tofauti. Na ndio maana unakuwa nakuta na vibe ile, lakini kwa kawaida nipo simple tu. Ila pale ni kazini, naangalia vitu vingi sana na ndio maana nafanya vitu kama kile.
Maana moyo wangu kwako unaniacha hoi. Ruti boda boda kijichi, tukirudi zame kwa ndichi. Mtamu kamboga, vile ukizungusha unanikoroga. Penzi ng'ang'ania, ning'ang'ania usiniache.
Amishikomibae, nipe mate hadharani washangae hivi nyuma umepepa nini hizo chuchu konza mandomiba nini? Mini wako wa faida na mini wangu paka nida vingasti usiwape faida ukarusu wakapi utaniacha hoi. My name is Twa Kane, captain of Mabantu, Twa Mabantu. Wallahi, trust me, I'm the next MVP. Trust me.
Ex wangu alikuwa na alinipa baby nipe zigizigi, maana vyote nilishapata hizo ziliniacha boy. She call me by, nipe mate hadharani washangae. Uliniani follow, nilipokufollow ulinikubalia. Kitandani tukashare ukalaiki, nilipokomenti ukajibu kwa hisia. Mara kajokolo, yani mikoro unanichukia. Yangu sonya masuku mawiki, nikipika miwewe unapaliwa. Hater, kipata mwenzangu unanuna. Salamu kitoa unauchuna, kiposti vipicha unafyonya.
Mukajo, my name is Mukajo, Mo Mabantu.
Mtamu kamboga, vile ukizungusha unanikoroga.
I'm the next MVP, inshallah.
Penzi ng'ang'ania, ning'ang'ania usiniache. Kitandani hata mia, mafuta tukipaka matile unaniacha hoi. Bora bora yetu bora bora, sina felali mama, tutapanda bora bora, yeah.